Upikaji kashata, ukizikatakata kashata za nazi, sallallahu alaihi Muhammad, ukizikatakata kashata za nazi zinakuwa vipande vipande kama picha mnaiona hivi, si inakuwa kama hivi, si inakuwa kama hivi, vipande vipande, eh? Qur'an inasema hivi, Allahu alladhi yusidu ar-riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi as-samai kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan, semeni kisafan, fatara alwadqa yakhruju min khilal fa idha asaba bihi man yasha fa idha asaba bihi man yasha min ibadihi idha hum yastabshiruna. Mwenyezi Mungu ndiye anayezituma pepo. Pepo hapa ina maana sio janna, upepo na upepo na upepo na upepo, sawa? Tuelewe. Zikayatimua mawingu kisha akayatandaza mbinguni kama apendavyo na akayafanya mapande mapande. Ni mapande mapande au sio mapande mapande? Ingelikuwa mtume anayeamrisha yangefanya vipande vipande? Anaweza mtume hilo? Lakini anayefanya ni nani? Ni yule aliyesema nini? Kisafan, mapande mapande. Basi ukiona mvua inatoka ndani yake, anapowafikishia awatakao katika waja wake, mara hao huwa na furaha. Alafu ile cell moja imegunduliwa kwamba dharra, cell moja inapangana vile vile kama anga ya mbali sehemu zingine ilivyopangika. Na mipasuko mingi katika ardhi ya ardhi inaonekana wazi kabisa kwa wataalamu wa geology wanaosoma tabaka za ardhi. Mipasuko hii inaonekana chini kabisa katika ardhi, na Qur'an inasema wal ardi dhati sad'i, na kwa ardhi inayopasuka, innahu laqawlun fasl, hakika hii ni kauli ya kupambanua, wama huwa bilhazl, wala si mzaha. Sasa wal ardi dhati sad'i, ilmu ya leo inathibitisha yaliyosemwa katika Qur'ani. Mwisho kabisa ndugu zangu Waislamu, ya mwisho, katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwepo gorofa ya jengo la gorofa 5, 4, 3, labda, subhanallah. Lakini gorofa kubwa kama hizi zilikuwepo katika enzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zilipatikana na traffic light. Ikiwa majengo kama haya yalikuwa yapo, traffic light je? Angalia majengo makubwa, sio? Makka al-Mukarrama, Mwenyezi Mungu atufikishe mara nyingi, semeni amin. Na akubali amali zetu haji na umra zetu tukienda hapa, semeni amin. Na wakubalie mahujaji, sema amin, sema amin wa mwaka huu waliokwenda na miaka iliyopita, sema amin, sema amin, sema amin. Makka al-Mukarrama alipo shushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, ilikuwa imejengeka namna hii? Ilikuwa imejengeka namna hii au ilikuwa majumba ya matope matupu, majumba ya udongo, si ndio? Makka leo picha mpya kabisa ya mwaka huu. Hii picha ya mwaka huu, angalia inapendeza namna gani. Haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema kabla ya miaka 1400 yatatokea. Ardhi ya Arabu ni ipi? Ni huko Omani, Imarat, Kuwait, Gulf, Bahrain, Saudia, si ndio? Yemen. Ardhi hizi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhai zilikuwa zimejengeka namna hii. Wewe angalia kwa mfano Imarat, Abu Dhabi, kabla ya miaka 50 haikuwa hivi, ilikuwa jangwa lisilokuwa na magorofa wala majengo, na huenda watu wake walikuwa wanaishi bado katika mahema. Lakini angalia leo Abu Dhabi, ukienda wewe utarudi shingo inakuuma, mama fulani ni kande, kwa sababu unaona juu utaone chini, wewe unakwenda hivi Abu Dhabi. Na atihatu sahab, na wanashindana leo Waarabu kwenda wapi? Kwenda juu, kwenda chini, wanaenda leo. Kuna gorofa moja huko Imarat, nasikia liko juu ya mawingu, wanashindana katika kwenda juu, si ndio? Mmepatana nyote. Haya mtume jamani aliyajua wapi? Jamani mtume wa kweli huyu. Jamani mtume wa kweli huyu. Aliyejua aliona wapi? Mambo yatatokea baada ya miaka 1400. Leo mwaka 1431. Haya, miaka 1400 nyuma na 20 na au na 10 na au 1400 Akasema Mtume kama ardhi hizi Waarabu wataanza kushindana kujenga majengo kama haya, na ndio itakuwa alama ya kiyama. Akasema sallallahu alayhi wasallam, anasema wa idha min inna min alamati saa, hakika katika alama za kusimama kiyama, idha raaita ru'a albuhmi, wachungaji wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, si ndio sisi tulikuwa hivi? Mbona mnakataa? Au kwa sababu siku hizi mnaishi katika villa? Ndio sisi babu zetu walikuwa hivi. Wa idha raaita ru'a albuhmi, wachungaji mbuzi, yatatawaluna fil bunyani, wanashindana katika kurefusha majengo yao. Fadhaka min ashratiha, hiyo ni katika alama zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya ndugu zangu Waislamu, kayajua kutoka wapi? Kayajua kutoka wapi? Kisha kuna sehemu fulani inafanya kazi katika anga ya mbali kama huva, kama huva. Lolote litakalopita mbele yake basi linavutwa, linavutwa. Hii ni huva kwa maana alkalima, huva kubwa inaweza kumeza ardhi ikaingia hapa katika tundu hili, inaweza ikameza jua ikaingia katika ardhi hii. Hii iko mbali sana. Mtume aliona wapi hadi akasema fala uqsim bil khunnas aljawari alkunnas? Nyie katika lugha ya Kiarabu huva mnaita nini? Maknasa, maknasa kaharabaiya, maknasa. Mtume aliona huva, Mtume aliona huva. Sasa ile nyota, ile nyota zinazokwenda zikirudi, aljawari alkunnas, zinazovuta kwake kila kitu. Falkhunnas ay lati tura waljawari allati tajri, khunnas zinazoonekana, aljawari zinazokimbia, walkunnas ay allati taknisu wa tajdhibu ilaiha kulla shay, zinazovuta kwake kila kitu kinachopita mbele yake. Mtume Muhammad, elimu ya leo inathibitisha kwamba kuna black holes, athuqubu sauda, hizi zinafanya kazi ya alkunnas aliyotaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Mtume aliona wapi hayo? Alafu katika aya ya mwisho kabisa katika Qur'ani, katika aya ya mwisho katika Surat Tabarak, Surat, kuna bahari moja inaitwa Bahar Aral katika Kazakhstan. Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Atakayesoma na kuhifadhi sura hii ataepushwa na adhabu za kaburini, zitamwambia ataepushwa na adhabu za kaburini. Sasa qul araaitum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in, sema maonaje akiwa maji yenu yamedidimia chini, nani atakuleteni maji yanayomiminika? Mimi nataka nikuonesheni dalili ya kwamba Allah aliyoyasema hapa anayafanya na anaweza kuyafanya, kwa sababu ala kulli shay'in qadir. Hii bahari Aral iliyokuwa Kazakhstan imekauka sasa hivi bahari. Mwaka 1989 ilikuwa namna hii. Ilikuwa ili utoke nchi kavu uje katika visiwa lazima upande boti. Visiwa vilikuwa katikati. Mwaka 2008, mwaka jana Oktoba, bahari imekauka, hamna maji kabisa. Bahari, sisemi bwawa au mto au ziwa, bahari. Leo bahari hali yake ni hapa. Qul araaitum in asbaha ma'ukum ghawra faman, nani atakuleteni maji? Semeni Allah. Bahari leo imekuwa hivi, mameli yamebaki nchi kavu. Angalia meli imeshakuwa imeteketea tayari meli. Angalia watu wengine masikini wamefanya ndo kasri yao ya kuishi maskini, zimekuwa kutu tupu. Ilikuwa bahari hapa, badala ya nyangumi ameishingamia sasa hivi. Nyangumi kaondoka, kaja nani pala pake? Kaja ngamia. Anakula na majani. Palikuwa nini hapa? Jellyfish, sijui kina nani, zumurrud ilikuwa al-ahjar al-karima. Leo wako wapi? Hapa wanasema ndio Jabal at-Tur.